Mm.
Yule akipanda basi alipi nauli wala nini, mbishi.
Mm. Huwezi kumpiga.
Kama John Cena utampigaje? Mimi mwenyewe si mbishi.
Eh.
Ah, yule bila vipanga panga siwezi kumshobokea.
Eh.
Hivi kama nina kubwa hivi azingui, ila kama hivi hivi utapiga ngumi ni kama unajua nini, kama sisimizi tu amekuja amemgusa parasa hivi kule.
Eh. Eh.
Dijitu bro, mimi sina kwa, yaani uzuri wake mimi nikwambie kitu.
Eh.
Mimi kwenye ukweli brother bana, sitaki kukupumbaza Mtanzania wala mtu yoyote anaoniangalia hapa.
Eh. Hivi.
Nataka kuongea ukweli.
Ehe.
Yule jamaa mimi na ubishi wangu wote.
Mm.
Unaanzaje kwanza? Kuna siku ulitafakari ukitaka kuruka naye unafanyaje? Unampandia mabega au unamgecha gecha? Ila bro, ile ni lijitu.
Eh.
Kwa hiyo mzee akatumia ile technique akasema, nyinyi mnanifukuza mimi uongozi.
Mm.
Ngoja niite mwanangu hapo, mtakuja kuisoma namba.
Eh.
Akaja saa moja moja Ayubu akamwambia, bwana njoo mwanangu, saa 2 ndio ile sala ya mwisho insha.
Eh.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kabla ile sala ya mwisho, swala ya mwisho ile insha, naomba uje pale wale nikatamia uongozi.
Mm. Mm.
Nataka uje udili nao.
Yeah.
Kweli ile jamaa ile imeenda huko. Kweli imekuwaje bro? Sisi mazoezi kwa tunaingia saa 12.
Yeah.
Pale pale msikitini.
Mhm.
Tumefanya mazoezi ya viungo na nini? Tunashangaa saa 1 tu kabla, saa 1 kasoro azana.
Mm.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Saa moja kasoro. Saa moja kasoro au saa mbili kasoro?
Yeah, ukiona adhana ile adhana kawaida ni saa 2 kasoro, ila ni saa 1 kasoro.
Ambayo sio kawaida.
Na ukiona adhana inapigwa kama nimekwambia Moshi, ukienda Moshi kuna kitu kinaitwa ukunga.
Mm. Mm.
Ukiona unapigiwa ukunga Moshi, jua kuna tukio moja la ajabu sana, kuna taarifa ambayo si njema.
Kuna taarifa. Yeah. Sio sawa, sio njema.
Yeah.
Mhm.
Ikapigwa adhana, sisi tunaendelea hi ichi ni sa shi go rock search hachiku ju ju ichi ju go rock search. Yeah, unajua zile mwisho wa siku adhana, master akamwambia oya arigato, tukafagashi.
Eh. Mm. Mm.
Akamwambia tulieni. Akaja yule shehe akamwambia bwana, hapa tayari kuna vita, nyinyi mnaendelea na mazoezi, ila kama mliomba huu kumbe mfanyie mazoezi, kuna mtu anakuja kumfanyia fujo Allah, anaitwa Dame, na huyo mtu hakuna mtu anaweza kumpiga.
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi mnafanya mazoezi ya karate ya kupigana, huyo mtu akija sio mtu mzuri, tunaomba msaada we.
Mm. Mm. Msaada wenu.
Bro, tumeendelea pale, azana imepigwa dakika 0.
Nyie hamjakimbia?
Nani akimbie? Sio tunaendelea au sio?
Sasa nakuja da mimi na taarifa mmepewa.
Huyo Dame kuna kina Ngarambe boy, Ngungu Ndwambi.
Mm.
Kuna watu wengine wamevurugwa. Wewe kama wewe unapiga ngumi, kuna watu wanakupiga piga mapanga hawaelewi.
Eh.
Unajua nini nikwambie kitu bro? Unaona mimi ninavyoongea kwa ujasiri, nikwambia nimeisha hayo maisha, japo sasa hivi siishi hivyo.
Eh. Mm.
Ila zamani nilivyokuwa mimi tukikutana nginga nginga, bro wewe nani?
Mm.
Si umefanyaje? Mimi siwezi kukuogopa mpaka tupigane, nijue kweli jeshi.
Mm.
Nikwambia bro, respect.
Mm.
Lakini unidanganye pelepete ati linti kutinte tinyelo popompo.
Mm. Mm.
Wewe nenda zako huko. Ati chimbilu mbilu chipatupatu. Maneno mingi ni kuogope kwa maneno.
Eh. Eh.
Turuke. Na najua da mwanangu. Unajua labda nikupe mfano.
Mm.
Wa Japan kuna ngumi inaitwa Jordan Zuki.
Mm.
Jordan Zuki, Geda Zuki.
Mm.
Ageuke, uchiuke, Geda ni balai.
Mm.
Hiyo Jordan Zuki ni ngumi, kuna mtu alikuwa anapiga sana ngumi za hapa, inaitwa Jordan.
Mm. Mm.
Huyo ni Mjapani anaitwa Jordan. Wakampa heshima dau.
Okay.
Ile ngumi ya hapa mwanangu, ukipigwa ile ngumi yule mjomba sio poa.
Mm.
Uombi maji.
Mm.
Wakampa heshima anaitwa Jordan Zuki.
Yeah.
Zuki ni ngumi.
Mhm.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa heshima ya Kijapani.
Mm.
Akaja mwingine ni mtaalamu wa kupiga ngumi za chembe, inaitwa Chudan Zuki.
Mm.
Na bloku yake inaitwa Uchi Uke. Bwana makamanda wako wengi sana wanajua mchezo. Kama mimi nakudanganya, hebu comment basi kama huyu jamaa longolongo au vipi.
Mm. Mhm.
Ngumi ya sehemu za siri inaitwa Jordan Zuki.
Mm.
Bloku yake inaitwa Geda ni Balai.
Mm.
Aliyobuni hiyo ngumi aliyokuwa anaipiga akosei anaitwa Geda ni Balai.
Okay.
Wakampa heshima hiyo ngumi iitwe Geda ni Balai.
Mm.
Hiyo bloku iitwe Ageuke Uchiuke.
Yeah.
Ndio fasili yao.
Okay.
Kwa hiyo kumwanya mtu bila sababu kwa mchezo wa karate ambao unaongozwa kwa nidhamu nyingi sana ilikuwa ni hakunaga mpaka mluke.
Ehe. Oh.
Da mwanangu, arigato.
Mm.
Yaani heshima kwako Kensu.
Mm.
Mimi nimeshua mipango.
Yeah.
Ndio iko hivyo. Kutokana na watu wengi mimi sinajitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Mm.
Jamaa mmoja hivi akatusikia tuko na Tony Klaus, anaitwa Patrick Masiaga.
Mm.
Yuko Kawe pale.
Mm.
Kazi yake huyo jamaa ni kusimamia wasanii chipukizi wa muziki wa Singeli.
Mm.
Aliponisikia niko Klaus na EFM na nikatoa mbiu kama pia ninaweza kuimba Singeli na muziki wowote.
Yeah. Mm. Yeah.
Huyo Patrick Mboma Masiaga akanipigia simu, bwana naomba uje Kawe Ukwamani.
Mm. Mm.
Ukiwezekana njoo na meneja wako anayesimamia sanaa yako. Mimi nikaenda na Tony.
Mhm.
Akanambia mimi Na kampuni yangu na huyu Kicheko Mtata wa Clouds FM pale.
Mm.
Kipindi hicho alikuwa EFM.
Mm.
Tunaamua kuchukua wasanii wenye vipaji mtaani na kuwaendeleza.
Mhm.
Sasa jinsi unavyoongea tu wenyewe unaonekana unajua.
Mm.
Mimi naomba nikusaini kwenye lebo yangu.
Okay.
Kaambia haina shida.
Yeah. Mhm.
Ila wewe utakuwa ni msanii wa 53. Wasanii wenzako waliokutangulia kuna wakina Manifongo, kuna picha ninazo kwenye simu, wakina Sholo Mwamba, wakina MC Zo, Young Yuda,
Mm. Mm. Yeah.
Yuda Msaliti au vipi bwana, wakina nani ndugu yangu mmoja yuko Tandale kule anajua sana T Control, huyo jamaa anaimba sana, yeye anaimba singeli kwa kizungu.
Mm. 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 Mm.
Dogo janja mmoja wa Uswahilini lakini ana akili nyingi sana, anaitwa T Control.
Okay.
Au sio bwana? Kuna wakina Makaveli, au sio?
Mm. Mm.
Uongo dhambi, sitaki kuwataja watu wengine wakina Eskide, hao wote naokutajia.
Mm.
Brother, haiwezekani asiponiangalia Eskide, Manifongo ananiona au Sholo Mwamba.
Mm.
Kama ndugu yangu namdanganya au na wengine wanaoniangalia, niambie huyu hatujuani, alafu nije nikuoneshe picha hapa uje uaibike.
Mm. Okay.
Tulikuwa ni wasanii 53, tukaanzisha kampuni yetu inaitwa Uswahilini Music Flavor, iko chini ya EFM. Rais ni Kicheko, makamu wa rais ni Patrick Mboma Masiaga.
Mm.
Alafu mjumbe anaotafuta wasanii mtaani ni Tony, yule ambaye alikuwa amesimamia kitabu changu.
Mm. Okay.
Tukapiga piga zile kazi, ukitaka kurekodi, upate nataka kurekodi nakwambia njoo.
Mm.
Njoo kwa Moma.
Mhm.
Hata mimi nilivyoingia pale nikutana na wakina Jack Simera, huyu muimba mnanda yule pale.
Yeah. Mm.
Wasanii kibao.
Yeah.
Tukawa tumekutana nao, kwa hiyo ikawa ni convoy moja, tukutana mazoezi wote, kuna show tunaenda.
Mm.
Sasa mwisho wa siku
Okay. Mm.
jamaa akaniambia nenda ukarekodi kwa Moma.
Yeah.
Kuna producer anaitwa Moma, ukafanya ngoma yako moja ya singeli.
Mhm.
Mimi nafanyaga gospel, bongo flavor na muziki wa asili.
Yeah. Okay.
Bro, katika nyimbo za asili Tanzania watu wanakuwa wanaigiza.
Mm.
Mimi naimba Kimakonde, Kimwera, Kiao, Kihaya, Kisukuma.
Mm.
Hujawahi kusikiza nyimbo zangu, nina nyimbo kama 30.
Okay.
Ila ili kwa kuwafurahisha waliotufuatilia, unajua kama umekuja na watu, umetafuta watu wenye vitu.
Mm. Yeah.
Atakayetaka zile ngoma, kuna Wamakonde wako Ulaya, kuna Wamakonde wako huko Amerika, usio bwana.
Mm.
Akisikiliza ngoma zile pale ana enjoy.
Mm. Okay.
Sijajua tutatumia njia gani ili zile ngoma ziwafikie, lakini najua wewe kwako hakuna kitu kinashindikana.
Wakitaka tu hamna shida.
Au sio bwana?
Yeah.
Mimi nafanya muziki wa asili.
Mm.
Bado natamani kufanya gospel, na huyu jamaa anawatafutia show wasanii kila weekend.
Mm. Mm. Mhm.
Nikienda chache naweza kupata disco shilingi 20, shilingi 10, lakini show bado 200,000, kuna 200,000 Ngarambe mtu anaoa, nimekuchukua wewe Manifongo na Sholo Mwamba.
Mm. Mm.
Jamaa na 600,000 baada ya kuchukua mziki, ameamua walete nyie huko kafanya nyimbo zako hata 10 na yule pale 10, sherehe ime.
Eh. Umeisha.
Kudu wakina Sholo Mwamba, akina Manifongo tulikuwa tunakutana Kawe. Sometimes nakwambia mimi nina 80,000 mwenye shughuli.
Mm.
Sina hiyo hela. Kwa hiyo mko watatu inabidi mgawane ngapi? 25 25.
25.
5,000 mnaanza kwenda kuvuta bangi zio, tunajua tumevurugwa bangi au double kick, maisha yanaendelea.
Endelea.
Lakini baadaye nikaja kujua, unajua kwa nini?
Mm. Mm.
Ukipewa show za huku kwenye ushetani huku, unarudi na hela hiyo.
Mm. Nyingi.
Nenda kwa watakatifu.
Mm.
Buku hizo.
Buku mbili. Ehe.
Kwa hiyo imeenda huyo jamaa akawa anatuandalia show yule party yule na Tony.
Mm. Mm.
Kila siku kuu, Krismasi, Pasaka, kila weekend.
Yeah.
Mimi nakumbuka show yangu ya mwisho nimefanya hoteli moja inaitwa Trina Hotel Goba.
Mm.
Na kwa sababu tunaenda kupiga show ya Singeli, Goba kuna watoto wauni sana.
Mm. Okay.
Wakaanza kutuletea miayusho.
Mm.
Mimi napanda stage ile naanza kuperform.
Mm.
Wakaanza kuleta gozigozi, wametoa toa vipanga getini hapo, nikamwambia DJ doze doze doze.
Mm.
Kaingia ndani chumbani hotelini kwa Messi, niko na panga langu nikalichomoa, nikaenda pale getini nikuta ndugu yangu Tony na Pati wametaitiwa, au sio?
Eh.
Madogo janja wanataka waingie kitemi mle ndani, afu wanadai change hawajatoa.
Hajatoa hela.
Mimi sijauliza, nikamwambia Tony wanasemaje haya madogo janja?
Mm.
Wanazingua. Dwe dwe dwe. Tembea.
Dwe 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 nini yani ule?
Na kugecha. Wewe sasa wewe umekuja kuzingua, sisi tumewekeza hela sawa?
Eh.
Tumetoa matangazo redioni kwamba sikukuu ya Eid sisi tuko Goba Trina Hotel.
Mm. Okay.
Tukatembea na gari PA bwana, tuko Goba. Wewe unakuja na panga lako unakuja kuleta uni mavi pale.
Mm. Mm.
Mimi nidili nao wale watoto.
Mm.
Kaambia nyie madogo janja, nyinyi mnataka kuleta uni mavi mwenyewe, uni mavi sielewi.
Mm. Mm.
Nilichowafanya Mungu anajua.
Eh.
Nilivyowaumiza umiza mwisho wa siku wakasema wewe si uko humo ndani hotelini utoki ndani ya fence, utajua utatokea wapi.
Mm. Eh. Eh.
Na sisi tukawa ratiba zetu tulikuwa na gari tutoke hata saa 8 tukimaliza show.
Yeah.
Nikamwambia Tony, mcheza kwao utuzwa au sio?
Mm.
Hao si madogo janja wamejipanga.
Yeah.
Hapo mimi siwezi kutoka. Nitaua mtu afu nitaenda jela. Hapa ni maumiza tu.
Okay.
Tukae tutoke hata saa moja moja.
Mhm.
Bro, mpaka saa 2 madogo janja wako wanazurura nini?
Asubuhi hiyo. Eh.
Nje ya ile hoteli.
Eh, hawajaondoka.
Alichofanya mkuu wa ile hoteli mwenyewe ni Simparianda.
Eh.
Zikaja Iveco hizo
Mbili.
za jeshi tatu.
Eh.
Kazi zinatamba tamba tu mtaani, zinaenda huko zinarudi. Wewe utaenda kuharibu maisha ya mtu.
Eh. Uwezi.
Sisi tumetoka hadi tunafika Goba Center pale, nachukua gari mpaka home, hakuna mpumbafu hata huyu mmoja kazingua.
Mm. Mmoja.
Lakini nilichowafanya hivi, nikikuachia alama blow, nikakugecha hapa bap na uende samboi wako nikakuachia kovu hapa mpaka unaingia kaburi utajua ah, Ngarambe huyu.
Mm. Mm. Eh, haliwezi kufutika.
Ngarambe huyu. Nishawapa alama wale watoto.
Mm.
Kutokana na nini? Unimavi. Wewe unakuja kuleta vitu ambavyo mimi nishavifanya miaka 15 imepita.
Yeah. Yeah.
Unaletea unimavi mimi leo, mimi muhuni, nimevurugwa zaidi yako.
Mm. Mm.
Hujawahi kukaa jela, hata lock up upajui.
Mm.
Mimi nakuona kama mrembo. Na mara nyingi nasemaga vipi?
Mm.
Kama kuna mtu anaweza akaniletea dharau mimi, nitaforce nifanye tukio tukutane Segerea au Ukonga.
Mm.
Wewe utakuwa Mama Samira.
Yaani ndo mwenyewe.
Nakwambia live. Yaani ukileta dharau, haki ya Mungu na Mtume ndio hesabu zangu, wewe unazingua.
Eh.
Tukutane ugaibuni.
Eh.
Kwa hiyo walivyozingua madogo janja huku na huku, ile nikawagecha msala ukawa umeisha.
Mm. Mm. Na okay.
Kwa sababu nina mengi blue ya kuongea, twende kwenye picha basi, unaweza ukapause kamera ili watu wafaidike.
Mm. Ah, sawa. Kwa sababu picha zipo na huu ni mwanzo.
Na huu ni mwanzo, na nikuombe ndugu mtangazaji.
Na hizo ni picha nyingi, ziko nyingi. Hapo leo atanani picha chache.
Chache kesho tutamalizia picha, watu wajiridhishe, chukua ulichokichukua, kiache ulichokiacha.
Eh. Na kwa nini tunataka picha? Atuoneshe picha. Ni kwa sababu tunataka kuona uhalisia. Anachokizungumza ni kweli? Kuna ushahidi wa picha pia au ni uongo?
Au ni uongo?
Hilo ndio lengo la kutaka kuoneshwa nini? La kutaka kuoneshwa hizi picha. Kwa kila kitu kiko hapa na atakizungumza.
Yeah. Kila mtu ajiridhishe.
Sawa? Kila mtu ajiridhishe. Tunaanza na picha gani?
Brother, mimi natoa kofia ili watu wanione vizuri.
Nafikiri ni vizuri.
Nina miwani bosheni hapa. Mimi si msanii bwana.
Mm.
Hii miwani haina kioo nini, baridi tu.
Mm.
Nililia sana mke wangu nilompenda kutoka ndani ya moyo wangu, akaniacha akiwa na mtoto mdogo Mama Samira.
Mm. Mm.
Umeshazumu kamera.
Hey, tayari.
Picha ya kwanza Mama Samira ni hii hapa.
Ishikilia kwa muda kidogo.
Yes.
Huyo ni Mama
Mama Samira akiwa na mtoto wangu Samira,
Thamira
akiwa na mwanangu Samira.
akiwa na mwanao Thamira.
Na ili ujiridhishe, hii picha huwa napenda kuandika hizi picha nyuma.
Eh. Mm.
Imeandikwaje brother?
Ngoja ngoja ni zoom vizuri. Imeandikwa Mama Samira na Samir.
Na Samira.
Eh.
Hii picha hata ukinunua kitabu changu utaikuta. Huyu ndio mwanamke msaliti alioniacha kwa sababu ya kutolewa jicho.
Ipo. Eh.
Inatosha bro.
Ehe. Ya.
Aliniumiza, kwa hiyo ni kama mzazi mwenzangu, siwezi kumchukia kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu.
Eh.
Nobody is perfect, everybody must be a weakness sometimes.
Ni kweli.
Unavyogundua mwenzako ana udhaifu, msamehe bure, maisha yaendelee.
Ni kweli, ni kweli.
Tuendelee.
Tuendelee.
Nilivyotolewa ile jicho, nililetewa miwani na mtu, nikasema ni rafiki yangu anaitwa Teo.
Eh.
Ila hakuwa ni Teo, sawa.
Mm.
Jini walionitumia alikuja na taswira ya sura anaitwa Teo. Teo ni huyu hapa. Nikwambia alikuwa ni mtu wa kurambaramba, alikuwa anakuja hadi nyumbani.
Eh.
Sasa hii alikuwa ni sikukuu ya Idi.
Itulize vizuri.
Huyu kakaangu anaitwa Juma Abdalla Maigala, huyu Teo.
Ah.
Alikuja siku ya sikukuu ya Idi nyumbani mwaka 2006.
2006.
Sawa.
Ehe.
Tukaenda Sign Club tukapiga picha ya kifamily. Mpiga picha nilikuwa ni mimi, singeweza kutokea hapo.
Ah.
Na yule jiridhishe.
Mm.
Hii picha imeandikwa huko nyuma.
Ngoja niisome mwenyewe. Imeandikwa
Teo alioleta miwani.
ehe, eh. Ya. Nimeiona.
Ambaye huyu jamaa sasa hivi ni Mparianda huyo mwanajeshi.
Mm. Ah, ni mwanajeshi.
Kama namkosea picha yake nilipataje? Kama naongea uongo au kama namkosea, si lazima niongee.
Mm. Huyo chini ni nani?
Huyu ni Peter, jirani yangu, tulipanga nyumba hii moja.
Eh.
Huyu kakaangu tumbo moja, Juma Abdalla Maigala.
Moja. Ah.
Tuendelee.
Tuendelee. Na kuna hiyo pia, kwa sababu hizi ni kumbukumbu za zamani, lakini pia ni kwa sababu yalikuwa ni matukio ya kiushirikina.
Yes. Ndio. Yes.
Mshirikina anapotaka kukuvamia, kuna muda anaweza akampa kesi mtu, yaani akaja na picha fulani
Yeah.
Inakuja taswira ya mtu mwingine ujue ni fulani, kumbe mgombane ili uendelee kupotea.
Ya yule mtu, kumbe sio yule. Eh.
Huyu jamaa alishangaa siku nilimfuata na panga, umenitoa jicho, akacheka sana.
Ehe, umeelewa? Eh. Mm.
Akashangaa kwa nini mimi nina jicho moja, moja jeupe moja jeusi.
Eh. Umeona? Kwa hiyo hakuwa yeye, ila hilo jini ndio lilitumwa na taswira yake.
Walitumia ule ukaribu, huyu jamaa mtu wa karibu wake ni nani?
Eh.
Sawa, twende hapa.
Yeah.
Hivi leo hii bro, acha nitoe jicho. Mimi na jicho moja, nipige picha brother.
Inaonekana vizuri.
Hii picha mimi si mlemavu au sio mlemavu? Mimi ndo huyu hapa.
Ah, okay, yeah, huko clear kabisa.
Hii 2004.
Hiyo eh?
Kwa hiyo huu upumbavu nimekutana nao juzi juzi tu hapa. Kwa nini nisilalamike?
Mm.
Sijawahi kuumwa hata tongo.
Eh.
Huyu ndo Ngarambe Boy, enzi zake hana kasoro yoyote wala nini.
Eh.
Oh, anatudanganya. Angalia hapo. Na kama kuna mtu anajua ukweli wa jicho langu litolewa vipi, dondoka kwenye comment hapo au njoo nyumbani, namba yangu nimeacha hapo.
Eh. Eh. Eh.
Tukae mezani ujilizishe.
Mm.
Inatosha cameraman.
Yeah. Inatosha.
Kipindi nauzauza mabange na nini, huyu unaomuona hapa Rasta ana ungo wa bange anavuta, yuko maskani.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ndo Ngarambe Boy.
Ah, sawa sawa.
Umeona nilivyo hapa?
Eh. Sawa sawa.
Hapo ukitaka junia 2 3 za bange ulikuwa unazipata kutoka kwangu. Nakwambia ukweli ili watu wengine wapone kipindi hicho.
Kipindi hiko. Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Angalia muonekano huu hapa na huu. Hao wanangu wote akina Shontizi, akina Masunga kitambo.
Eh.
2002 hiyo hapo, huu mwaka wa 21.
Eh.
Umenisoma bro?
2002 hiyo.
Yes brother.
Ah, muda mrefu sana. Ehe.
Ah, hiyo imeisha.
Eh.
Mama Samira akiwa na Samira ana mwaka mmoja, tulienda kumpeleka kwa bosi wangu nini sikukuu ya Eid, tunafurahi.
Mm.
Huyu mke wa bro, ukija nyumbani utamuona kakaangu anomfuata.
Mm.
Huyu mke wangu mimi Mama Samira na Samira. Hapo sikukuu ya Eid tuko kwa bosi wangu kule nilikopata ajali ya jicho Sinza.
Ah, okay.
Unamuona Mama Samira tambara hilo. Alafu demu mzuri kama wana kuacha wewe utachukulia poa bro.
Eh.
Lazima uwe kichaa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ila mimi mwenyewe nimefagashi baridi.
Eh.
Inatosha.
Mhm.
Bado nikiwa chuo cha ngumi nikawa nafanya mashindano ya kupigana ngumi.
Mm. Mm.
Mwaka 2002 nilikuwa Don Bosco pale chini ya balozi wa Japan.
Mm.
Hapo mimi sikuwepo, hii picha nilipiga mimi kwa ajili ya kumbukumbu.
Ila wewe hakuwepo.
Ila inaonesha mashindano ya judo and karate, ubalozi wa Japan 2002 saa 4 kamili mashindano yanaanza.
Mm.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yes.
Na wewe ni Mjapani huyo hapo.
Huyo Mjapani.
Eh.
Tunakuja hapa, hapa Ngarambe Boy yupo.
Mm.
Ukiangalia hii picha kwa usahihi kabisa, ilikuwa ni dojo ya Don Bosco pale chuo cha karate.
Mm. Mm. Mm.
Wa kwanza kabisa waliochuchumaa mimi, kuna Wachina, kuna Wajapani.
Okay.
Walikuja kufanya kumite, kuangalia wanafunzi gani wana uwezo wa kile walichofundishwa.
Mm. Mm. Eh.
Hao wengine wa Japani, kuna Wahindi humo, kuna Wachina, ila mimi niko huko wa kwanza waliokaa.
Mm. Chini.
Yes brother.
Okay. Sawa.
Inatosha.
Ni tayari.
Nilikuwa mpiga picha mtaani. Umeona hii picha? Niko na kamera brother.
Yeah.
Hapo ni Sign Club Mikocheni B kule mwaka 96 hiyo.
96.
Yeah.
Muda mrefu sana hiyo.
Sina hata ndevu moja hapo. Hiyo picha si unaiona?
Eh, naiona.
Kuna watu wanatudanganya, onesha picha basi watu wajiridhishe.
Mm.
Ukiangalia hii picha na mimi nilivyo sasa hivi vitu viwili tofauti. Uongo kweli?
Tofauti kabisa kabisa. Tofauti kabisa tayari.
Yes. Nimezungumzia nilivyotoka tu hospitali Muhimbili, nimetolewa jicho leo, kesho naambiwa nikafanyie dressing.
Mm. Eh.
Kwenda kule daktari akashangaa, akaniambia mbona umepona, akaniwekea jicho hili hapa. Hii ndio picha ya kwanza, nimetolewa jicho leo, kesho nikapigwa hii picha.
Mm. Ah, hiyo.
Yes.
Ah, jicho la kwanza hilo.
Nimetolewa nifanyie operation leo, kesho naambiwa nirudi chumba cha daktari kwa ajili ya kufanyia dressing, kusafisha kidonda.
Ah. Eh. Mm. Eh.
Lakini
Alafu hapo mwanangu ulikuwa umenenepa fulani hivi.
sishavu, si unajua manjegeka amenikondesha blaza.
Eh.
Umeona hii picha?
Eh. Safi kabisa.
Haya, fresh.
Mm.
Unamuona huyo hapa? Aliniachia watoto Samira na Lukman. Samira aliniachia akiwa hivi, na nikwambia ilikuwa ni 2003.
Ah.
Umeona picha nimeandika?
Mm. Eh, ngoja nizoom. Eh, 2003.
Haya, huyu ni nani? Samira huyo.
Samira.
Samira Selemani.
Ah.
Hivi unaachiwa mtoto na mama yake akumjali hata siku hii miaka 5 akiwa hivi.
Eh.
Mwanaume atakuwa na ujasiri wa aina gani mpaka umkuze yeye awe darasa la 7 akamaliza shule mpaka anaolewa kwa nguvu yako baba? Una kazi, umefukuzwa kazi, umefukuzwa sehemu unaoishi, unawezaje kufanya hivi?
Ni ujasiri wa hali ya juu sana unahitaji.
Jifundishe jambo kutoka kwangu Ngarambe Boy. Sichukulie tu alikuwa anavuta bange.
Mm.
Nimemtunza huyu mtoto leo ni mwanangu, leo kanitumia 100,000.
Mm.
Siku babangu alivyokufa.
Ah, siku umepata msiba.
Sio leo hii, siku babangu amekufa, anambia baba nimeongea na mume wangu tunakutumia nauli.
Eh. Eh.
Na bado ananisaidiaga vitu vidogo vidogo.
Ah, okay.
Huyu hapa.
Sawa sawa.
Ukija hapa, kabla sijatolewa jicho, nilikuwa mpiga picha, niko studio Kariakoo.
Mm. Hapo?
Yes.
Mhm. Yeah. Naona.
Hiyo imeisha.
Mm.
Nikaenda chuo cha uandishi wa habari, mkuu wa chuo ni Mheshimiwa Humphrey Polepole. Unamjua vizuri mzee Polepole?
Polepole na chaje kumjua bana.
Sio mzee yule chalii, hata kama mheshimiwa.
Ni kijana. Ni kijana.
Unajua sura ya Polepole?
Eh.
Unajua sura ya Ngarambe?
Eh.
Hapo sura zote utazio.
Zinaonekana.
Alafu niambie leo Ngarambe kamtaja Polepole bila sababu, na hii picha tulipiga wapi?
Humphrey Polepole. Sasa hivi ni mbunge. Eh. Humphrey Polepole ni kweli.
Madaraka yabaki kama yalivyo, tunaongea full.
Si ndio kavaa t-shirt ya blue hapo?
Huyu si huyu hapa. Umeona Ngarambe boy hapo kati?
Eh, kavaa t-shirt ya blue. Eh, si ndio umepiga miwani hiyo?
Yeah.
Eh.
Sasa ili kwa kuwaridhisha watu wajue anachoongea huyu jamaa si longolongo, tuna picha.
Eh. Mm.
Ya, kwa hiyo tunaendelea kutoa mlolongo wa matukio kama jana nilivyogusia tukio la ndugu yangu anaitwa Dame Ayubu Mkobo.
Yeah. Mm.
Nikawagusia pia tukio la mimi niliamua kuwa mwanaharakati wa haki za binadamu, yani kitu kinaitwa uonevu.
Mm.
Iwe mtu anaonewa katika mahusiano, unaonewa tu bila sababu, mimi nikishuhudia kwa macho yangu lazima nitashika hatamu nije nikunyooshe. Kwa hiyo nimeishisha yale maisha mtaani. Sasa wakati haya yanaendelea, nafikiri mwanzo niliwajuza kama kutokana na umri wangu na miaka 43, lakini mpaka sasa hivi nishaoa ndoa hizo ndoa tatu.
Mm. Tatu. Mm.
Niliwakumbusha sasa kwa nini nilikuwa naoa hivyo, labda nataka niwafungue leo. Ni kitu kigumu sana duniani kote kwa mwanamke anayejitambua.
Mm.
Yaani nikisema anayejitambua, mwanamke mwenye akili zake, mwenye uthamani.
Yeah.
Huwezi ukagombana na mume wako afu wakati una watoto wadogo. Nitaonesha picha hapa jinsi watoto nilivyoachiwa, au sio bwana?
Mm. Mm.
Nikaachiwa watoto wadogo, wewe umenichukia mimi, kama ni kukwazo umekwazikwa na mimi, sio watoto.
Mm.
Watoto ni damu. Kwa alichokifanya yule mke wangu wa kwanza, kitendo cha kuniachia watoto wadogo ndio kiliniumiza sana, ikaja kusababisha mimi nioe wanawake. Kivipi? Mwanamke wangu huyu alivyoondoka yeye mwenyewe Mama Samira, nikaenda kuoa Bagamoyo kama nilivyowajuza tarehe 7 mwezi wa 7 2006.
Yeah. Mm.
Na ningependa hapo hapo kwenye tukio nionyeshe na picha kabisa mwanamke ambaye nilienda kumuoa. Na huyu mwanamke nilikujuza tangu awali kipindi niko pale Millennium Towers, sawa, nafanya kazi pale, na kazi ambayo nilikuwa nafanya nitaonyesha picha.
Mm.
Bosi wangu akaniambia tafuta mchumba yoyote kwa sababu na watoto wadogo umuoe, mimi nitakuchangia gharama zote za harusi.
Ah, ndo huyo. Eh.
Kwa hiyo kama vile tukaenda zangu Bagamoyo huko klabu siku moja, nikakutana na huyu mchumba.
Eh.
Tunajua tumekutana klabu nini, au sio bwana? Ila mimi nilikuwa mkweli, mwisho wa siku nikaoa kweli.
Eh. Mchumba.
Huyu anaitwa Asma Juma. Ukienda Bagamoyo pale mtaa wa Ramia.
Mm.
Na nikwambie kitu, Shekhe mkuu wa Bagamoyo, msikiti wa Ramia, ni tumbo moja na huyu binti.
Eh. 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 Ah.
Yes. Kwa nienda kwa ukoo ule pale, ule ukoo ni wale pale ni machifu wale.
Ah, okay.
Lakini mkali nikaenda pale.
Eh.
Tuliishi kwa muda wa miezi 10 tu. Hiyo ndoa ilikuwaje?
Eh.
Watoto wangu kila ninavyorudi katika shughuli zangu unakuta wote wamenuna.
Eh. Ehe.
Nikauliza sosi nini, mbona mchangamke? Oh, mama si mama. Nikawa najiuliza, sawa, huyu hata kama hana mapenzi ya dhati, mama yenu aliyowazaa yuko hapo Mbagala hapo, amewasaliti. Sasa kwa sababu natakiwa nyinyi mvumilie, kwa sababu kalianza kukua kuwa kidogo, kanajitambua ni mwisho wa siku.
Eh. Eh.
Lakini kila ukirudi unapata kesi. Sasa mimi nikuja kugundua kitu kimoja, kama mwanamke amenipenda mimi, atapenda na watoto wangu.
Eh.
Ukipenda boga penda na ua, au sio bwana?
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikawa kwangu unaniita baby, afu watoto wangu nawaita mbwa. Mimi kwa guys siwezi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kuwa too much yale malalamiko ya watoto wangu. Wakishaniambia nikajilizisha tu, kaa sana mimi hasira mkononi, si unajua nishavurugwa madawa manini, makofi, tembea, chukua kishako chako ondoka.
Mm. Mm.
Mwanamke aliniacha kipindi kile, mimi nishajenga na nini, lakini Mungu amsaidie alivyoamua kuondoka.
Mm. Mm.
Na pia katika kuondoka nafikiri nilikupa kisa.
Eh.
Leo nataka nijaribu kama nawarudia, afu tunaenda na story.
Mm.
Walikuja timu ya waganga kutoka nyumbani, wakasema wanakuja Mbagala kwenye zihara ya kidini, wakiambatana na marehemu baba yangu.
Mm. Mhm.
Walivyokuja kule, wakaja nyumbani moja kwa moja, akaniambia tumekuja kusafisha nyota wewe na mke wako ili muishi maisha ya upendo, msikwazane, msitokee kuhitilafiana hata siku moja.
Mhm.
Nikaagizwa vitu ninunue, nafikiri nilishawasimulia.
Yeah.
Baada ya kufanyika zile dawa, mimi si bado niko kazini kule Millennium Towers na kazi ambazo nilikuwa nazifanya pia taoneshana.
Yeah. Yeah.
Baada ya kumaliza kile kisomo,
Mm.
wale waliondoka usiku ule ule. Mimi asubuhi kama kawaida nimejiandaa, nimeenda zangu ofisini.
Mm.
Kwenda kule nimekuta ofisi ina watu wengine.
Imefungwa.
Imefungwa yani ghafla ndani ya masaa kadhaa.
Mm.
Sasa nilikuwa na akiba yangu nini pale, kulikuwa na benki pale chini CRDB, kulikuwa na tawi pale.
Mm.
Nikawa sasa na mawazo, ngoja nikatoa kiasi fulani, nikaenda kunywa bia Break Point pale nipunguze mawazo.
Mm.
Nimerudi nyumbani nakuta bibi mkubwa kashaondoka.
Ah, ameondoka.
Ameacha ujumbe, bwana, sitoweza kuishi tena na wewe, baki na maisha yako, mimi naondoka zangu.
Mm. Mm.
Sababu sina.
Mm.
Alichokifanya mimi anyway. Na kipindi hicho nakumbuka kulikuwa na simu moja, kabla hajaniambia hichi kitu, kabla ujio wa mzee wangu siku tatu nyuma.
Mm.
Nilikuwa nimelewa vibaya mno. Nafika nyumbani sina simu, lakini nakumbuka nikotoka hata baa nilikuwa na simu zangu mbili.
Mm.
Mwisho wa siku simu nimetafuta mimi nikapotezea. Kwa hiyo alivyoondoka huyu bibie, mwisho wa siku mimi nilikuwa nasafisha picha studio, mimi ni photo printer.
Yeah. Mm. Mm.
Wapiga picha wengi wa Bagamoyo, wakina Mambo, wapiga picha wote sana sana kipindi hicho walikuwa wananijuaga kwa sababu akija mimi ndo mkali wao.
Mm.
Yeah. Kitendo cha kuondoka kana nauliza, bwana vipi shemeji? Mbona tunamuona Bagamoyo karudi vipi? Nikamwambia mimi ndio hivyo. Au sio bwana, sijajua kitu gani kimemfanya aondoke.
Mm.
Ila naona anauza simu, kuna simu moja alikuwa anaitumiaga hapa ile. Ndio nimeamua kuonga hadi simu rafiki yangu.
Mm.
Nikamwambia da, Mungu wangu. Hiyo simu mimi nimepigwa.
Eh.
Kumbe bi mkubwa alijiongeza. Nikamwambia kama ni yeye alipiga, Mungu amsaidie.
Mm.
Huku na huku sasa nikaona haitoshi.
Eh.
Nikamtuma ndugu yangu mmoja aende. Unajua mwanamke anavyoondoka bila sababu, na mimi ni mke wangu wa ndoa.
Okay.
Nimekwambia nina vyeti vitatu vya ndoa pale ghetto. Kama ingekuwa ni CV za kutafuta kazi, sasa hivi mimi ni meneja mkuu pale Benki Kuu ya Taifa pale BOT.
Sawa sawa.
Sina ma CV ya kuvente, au sio bwana?
Eh. Okay.
Nikatuma wazee. Kuna babangu mdogo yuko pale anaitwa Kimaro.
Mm.
Hiyo ni Mwera Mchaga anajiita, alipenda tu jina la Kimaro, sio Mchaga lakini.
Yeah.
Yes. Na kuna rafiki yangu anaitwa Ruben.
Mm.
Nikamwambia je, jamani kuna moja mbili tatu. Mimi naomba nendeni mkajue source ni nini Bagamoyo.
Mhm.
Kaongea na huyu bibi, ikiwezekana harudi, mke wangu bado nampenda.
Mm.
Sasa kwenda kule nikosea kitu kimoja, wale wote ni wanywaji pombe.
Walevi. Mm.
Nikamwambia niliwatuma.
Waliowatuma. Mm.
Nikamwambia sasa na mimi nishazoea, hata siku nikiamua kwenda Bagamoyo kwenda kutembea nao, kuna baa yetu tulikuwa tunakaa pale inaitwa Top Life.
Mm.
Tunakula vyombo, baadaye ndo tunadondoka pale kwa mchumba.
Yeah, okay.
Sasa nikamwambia hii mkienda msiende kinyonge, shikeni mzigo, hii hapa ni hela ya bia tu.
Mm.
Nikitoka hapo lengo langu mwanamke aje, ikiwezekana mje naye na nauli hii hapa kila kitu.
Mm.
Kama ni ugomvi tuje tumalize nyumba.
Nyumba.
Sasa wale walivyoenda kule, mmoja yule akawa amelewa vibaya, yule baba yangu mdogo.
Mm. Kwa walelewa kabla ya kwenda.
So walikuwa wamejiandaa wapate vibe. Sasa vibe unajua too much is harmful.
Mm.
Wakaenda hadi pale, baba yangu kaanza huko huko. Oh, wewe mama kama umeamua kurudi, sasa hatuna time yoyote. Mwanangu akiamua kuoa mke mwingine kule tusilaumiane. Kwa hiyo kazi kwako, kama twende au kama utakaa, chagua kimoja.
Kwa hiyo hawajaenda kuomba.
Sio kama yaani yeye alienda kama ni sijajua si nitumie lugha gani, au sio bwana?
Eh.
Wakaambia sasa kwa hiyo nyinyi mmekuja kuomba mwanamke arudi, natakiwa tukae tuongee, tujue huyu kitu gani kilichomtoa kule, au sio bwana?
Eh. Eh, eh. Mm.
Mimi ndio ushasema. Kwa hiyo kama tuna majibu bwana tuondoke. Wakaondoka zao,
Mm.
wakanifuata hadi nyumbani.
Mm.
Nyumbani yule Ruben akaniambia, da ise, si binadamu tuna mapungufu yetu sana, lakini mapungufu alionionyesha leo baba yako mdogo.
Mm.
Tulikuwa tunarudi na mwanamke alisema haina shida, mimi nilikuwa nakuja, lakini tulivyomuuliza sababu kwa nini umeondoka, amesema tu yani nimejikuta tu nimetoka bila sababu na sitamani tena kurudi, lakini kwa sababu wenyewe mmekuja haina shida.
Mm. Okay.
Nikawa natafakari. Kwa hiyo sasa kutokana na ujumbe wa yule aliyobeba ujumbe au akuufikisha vizuri, mwanamke akaambia mimi siwezi kuja.
Mm.
Nikaangalia na vile alinipiga hadi simu, kaona huyu kashaamua kweli.
Mm.
Ila sasa ikuwa ni akili yake na yale mapicha picha ambayo yamefanywa pale ndani, vile visomo vile pale.
Mm. Mm. Yaani kwako. Okay.
Kwa sababu haiwezekani mimi niende kazini kwa nimefukuzwa kazi, Narudi nyumbani mke wangu kaondoka.
Mm.
Au sio bwana?
Okay.
Wakati huo nimefanywa dawa jana ili mke wangu tuwe hivi zaidi.
Mm. Mhm.
Alivyoondoka haitoshi, yule yule baba yangu mdogo akaniambia, wewe una tatizo gani?
Mm.
Huwezi kukaa na wanawake. Nikamwambia angalie kasoro zangu. Ni mwanaume gani aliyewahi kuachia watoto wadogo hivi? Mtoto ana miaka 3 kasoro na mmoja miaka 1 na kama miezi 6. Kwa sababu nimebanisha, si unajua niliacha distance ndogo.
Mm. Yeah.
Bandika, weka tuweke.
Mm.
Anayeweza kukaa na watoto ni nani? Siwahi kuona huyo mwanaume. Badala yake watu wanakimbiliaga, wanapeleka kwa bibi zao watoto.
Mm.
Mimi siwezi kuishi Dar es Salaam na aso, afu sijui mtoto wangu shamba anakula nini.
Mm.
Mamangu akawa ananipigia simu kila siku, niletee hao watoto. Nikamwambia mama, kukuletea watoto sio tija. Mnashindwaje kumsii mke wangu yuko Mbagala pale arudi?
Mm.
Hakuna kitu nilichomkwaza.
Mm.
Kama shida ni ulemavu, walemavu wangapi wanaishi na wake zao? Au kuna sababu nyingine?
Mm.
Hakuna.
Mm.
Kwa hiyo ukiwachukua watoto nafikiri source ni nini? Bado mimi nitakosa amani kwa sababu nilizoea kukaa na mke wangu na watoto wangu.
Mm. Mm.
Na pia ilikuwa inaniconvince kwenda lesi kutafuta hela kwa ajili ya kusolve matatizo ya familia yangu.
Mm.
Leo ukiwachukua, hiyo kweli itakuwa ni ngumu.
Mm. Okay.
Kila mara mamangu akawa ananipigia simu, naomba uje, naomba uje. Sometimes mpaka ananitolea machozi.
Mm.
Nikamwambia mama, acha watoto wangu wakiteseka, wakifa watakufa wakiwa na baba yao, mimi sitoshindwa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo bro, kutokana na vile kukaa mwanamke yoyote akae na watoto wadogo hivi wa mama wa kambo inakuwa ni shida sana.
Mm.
Japo mimi nilikuwa najitahidi sana kumuonesha mapenzi yule mwanamke ili na yeye apende watoto wangu, lakini shida ilikuwa mwenye kitu mwenye chake ni chake tu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo imefika kipindi yule baba yangu akaniambia sasa yule mwanamke kashaondoka.
Mm.
Na kweli ile siku mimi nakili nililewa, angesharudi yule mwanamke.
Mhm. Mm.
Lakini kama ningekuwa na dhamira ya kurudi, kukosea kwangu mimi kuongea, yeye angejiongeza, angenihukumu tu, baadaye angetafuta alternative ya kurudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama hajarudi basi jua hakuwa kwako.
Alimaanisha.
Yeah, akaambia okay fine.
Mm.
Kwa hiyo sasa akaniambia mimi yule mke wangu yeye yuko pande mbili, nusu Mkwere, nusu ni Mwera.
Mm.
Kwa hiyo akasema kuna kwa upande wa huko kwao ana bibie naye alishaolewa akazalishwa na jamaa mmoja.
Mm. Mm.
Hakuolewaga, alizalishwa tu mtoto huyu mmoja.
Mm.
Huyo mwanamke anaitwa Zena.
Mm.
Yule dada mimi namjua ni mchapakazi, ni hodari, ana upendo.
Mm.
Ngoja mimi nifanye mpango niongee na mke wangu, mama yako yule pale, ili Zena aje hapa, ikiwezekana ukimpenda muoane, yule atakusaidia kukulelea wao watoto.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo alichokifanya yule baba yangu akamfikishia ujumbe mke wake pale Mama Swaumu.
Mm.
Akaniuliza basi kama uko tayari nimwambie lini aje. Nikamwambia hata kesho tuonane, tujaribu kupanga mikakati.
Mm. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni 2008 sasa hiyo.
28.
Yeah.
Okay.
Na kweli katikati baada ya mazungumzo kama wiki moja hivi akamapproach yule mwanamke akaja hadi pale kwake.
Mm.
Sasa baya zaidi hiyo siku mimi napigiwa simu, bwana yule mchumba amekuja.
Mm.
Niko hapa nilikuwa njui nimelewa.
Uelewa. Mm.
Sikwambia bro, jana niongelea lugha fulani nilikuwa nazitamka mtaani, matusi mazito ya nguoni.
Mm.
Na nikiongea hapo mimi sina vocal punch.
Mm. Mm.
Yaani kinguruma hapa hadi Tegeta.
Mm.
Kwa watu wakawa wanajua huyo. Sasa mchumba kaja huko anasubiri. Sasa wakawa wanashindwa kumwambia bwana mume wako mwenyewe mtarajiwa ndio wao anaokuja.
Mm.
Anawafurumua huko.
Ehe.
Nimeenda hadi pale mamangu akanipa ishara. Sasa mimi sielewi hata kule naenda ni kwenda kufanya nini, kumbe kwenda kumwangalia mchumba, ila bado yananitoka.
Eh. Mm.